Salamu kwenu wapendwa wa Yesu Kristo. Leo tutazungumza neno fupi kuhusu uvivu na mwenye bidii. Tutazungumzia watu wawili kwa siku ya leo. Tuangalie namna mahali tunaposimama. Ikiwa utajikuta wewe unasimama kwa upande wa wavivu, jitahidi kumwambia Mungu akusaidie, akupe kuwa mwenye bidii. Maana Biblia inatuambia kwamba wenye bidii ndio watakaouteka ufalme wa Mungu. Bwana hapendi tuwe wavivu. Leo tutazungumzia, tuangalie mtu huyu anayeitwa mvivu. Je, ana faida? Na mwenye bidii, je, ana faida gani? Tusome mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 24 mstari wake wa 23 hadi 20 hadi 34. Mithali 24 mstari wake wa 32 hadi 34. Tuangalie neno la Mungu linasema likitueleza namna gani kwa ajili ya mtu aitwaye mvivu. Biblia yangu inasema hivi kwa kitabu cha Mithali 24 mstari wake wa 32 hadi 34. Biblia inasema hivi: ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Baada ya kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. 34. Hivyo umaskini wako huja kama wanyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana tusaidie sana. Neno limetufundisha kwa ajili ya huyu mtu ambaye anaitwa mvivu. Hali ya uvivu si hali nzuri, maana Bwana hataki wavivu. Hata katika kuzifanya kazi za kimwili, Bwana hufurahia tunapoifanya kwa bidii. Hata mabosi wanaotumikisha watu, wanaoajiri watu, huwa wanafurahia waone wewe mfanyakazi wao ukifanya ile kazi ambayo wamekuagiza au wamekuajiri, wanafurahiaga wakiona uko naifanya kwa bidii. Vivyo hivyo Bwana naye hutaka aone tukifanya kazi zake kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana, ili tufanye kazi za kiroho, kazi za kimwili vivyo hivyo tuzifanye kwa bidii, maana Bwana hufurahia mwenye bidii. Na Biblia imetufundisha na kutuambia, ikituonyesha namna huyu mvivu analala, analamuka, yani amekuwa akiwa amechelewa. Sasa Biblia imetufundisha na kutuambia eti nilipoangalia na kufikiri, nalikuja kutambua na kugundua kwamba nilipata mafundisho baada ya kulala kidogo na kuamka kidogo na kusinzia kidogo, samahani, bado kukunja mikono upate usingizi. Eti hivyo ndivyo unapokunja mikono yako, hivyo ndivyo unakaribisha pepo la umaskini maishani mwako. Hivyo ndivyo umaskini huja kama mwenye silaha. Ufikiri sasa mwenyewe anakuja na silaha, huwa haji kizembe kizembe. Hivi ndivyo Biblia inatuagiza na kutushauri kwamba tupate haya mafundisho kwamba umaskini nao kwa mtu mvivu, umaskini humjia mtu mvivu kama mnyang'anyi na kama mtu anayekuwa na silaha. Utapata mahitaji kama mtu mwenye silaha. Utapata umaskini utakukaribia haraka kwa wepesi kama vile mtu mnyang'anyi anapokujia. Mtu mnyang'anyi akienda kunyang'anya fasi huwa anatumia bidii, huwa hazembei, haingii kizembe kizembe. Atigisa anavyokuja huyu mnyang'anyi kwa ghafla, kwa haraka.
Ndivyo umaskini humkaribia mtu mvivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kusema taingia kumtumikia Bwana, taomba, nitaomba. Ndiyo, kuomba kuna stahili na kunahitajika, lakini usikose muda wa kutumika ili upate mafanikio ya kimwili nayo. Usikose kuweka juhudi kwa kumtumikia Mungu ili upate faida vile vile ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana, maana roho na mwili hutembea pamoja. Wewe ndiwe unaye jua kubalance ile ambayo unakwenda kuifanya kwa ajili ya kupata kipato cha mwili, unapaswa kuifanya kwa bidii. Tena inatubidi tubalance tena vile vile namna tutakavyomtumikia Bwana Yesu kwa hali ya kiroho ili tuweze kupata mema ya muda mrefu ambao ni maisha ya milele kwa kumfurahisha Bwana Yesu. Hiyo ndiyo juhudi ambayo Biblia inatuambia tuifanye kwa ajili ya kufanya kwa bidii kila kitu na kila jambo. Maana huwezi kumfurahisha Mungu na huku wewe ni mvivu. Ufanyapo kazi za mwilini, zifanye kwa bidii na kujituma. Ufanyapo vivyo hivyo kazi za Mungu, fanya kwa bidii kwa kujituma vile vile. Maana Bwana humfurahia mwenye bidii. Ndio maana amesema kwa neno lake ati wenye bidii ndio watakao uteka ufalme wa Mungu. Amen. Lakini wavivu hapa tunapita tunaona kwamba hawatauteka uzima wa milele. Sababu usipofanya bidii kwa kumtafuta Mungu huwezi kumuona. Ndio maana amesema nitafuteni kwa bidii mtaniona. Sio kumtafuta kwa leja leja, sio kumtafuta kwa kizembe kizembe, kwa uvivu. Mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Bwana hujitokeza kwa wenye kufanya kazi kwa bidii, bali wavivu eti umaskini huwajia kama vile wanyang'anyi. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili tutembee sambamba na neno la Mungu. Tuangalie Mithali sura 6 mstari wa 6 hadi 11. Mithali 6:6-11. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya mtu aitwaye mvivu. Bwana hapendi tuwe wavivu, bali anataka tuwe wenye uhodari kwa kutenda mambo yote, tuyatende yaliyo mema katika hali ya usujaa, katika hali ya kuraje, katika hali ya bidii na kujitoa na kwa kuweza kujituma vilivyo. Neno la Mungu linasema hivi, Mithali 6:6 mpaka 11: ewe mvivu mwendeye chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. 9. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? 10. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono ya upate usingizi. 11. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Amen. Ewe mtu ambaye unazifanya kazi za Mungu kwa uvivu, ewe mtu unayezifanya kazi za kimwili pia kwa hali ya uvivu. Sasa Biblia inatufundisha tujifunzie kwa wadudu hawa. Ati umwendee chungu wewe uliye mvivu, mwendee chungu, uzitafakari njia zake, upate busara, upate hekima, upate akili. Wadudu hawa Biblia inatuzungumzia kwamba hawana mkuu au kiongozi au msimamizi, lakini wanajua kujiwekea akiba kwa wakati wa jua. Tunapoangalia sisimizi, utakapochunguza sana kwa umakini, angalia sisimizi Kuna wakati wa kipwa au wakati wa masika, wakati wa mvua, huwa unaona sisimizi, vile vidudu vidogo vidogo, sisimizi au kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema nyengelele. Ukiangalia vizuri utagundua hawa nyengelele au sisimizi huwa wanakuwa wanaenda katika vyombo au mahali palipo chakula, wanabeba nusu ya chakula midomoni mwao. Unakutana wanajipanga msululu, wanajipanga laini, mstari mrefu sana. Unatukutana tule tuvidudu tusisimizi tunajipanga, lakini midomoni mwao kuna tuvitu tudogo tudogo huwa unaona tumebeba midomoni mwao. Tunajipanga laini na kuelekea kwenye nyumba zao au kwenye makao yao. Mara moja unaona tena zinarudia zile sisimizi, unakutana zinakamata vingine kama ni vyakula fulani, mahali vimekutana katika takataka, mahali pa takataka, unakutana zinakamata, yani unaona zinaenda na kurudi, zinaenda na kurudi. Kwa sababu gani? Zinajua wakati wa hari, wakati wa jua, hiki chakula ambacho tumekiweka kwenye ghala kitakuja kitusaidia kwa wakati wa kutokutoka nje hovyo hovyo, wakati wa kipwa wala wakati wa jua kali. Angalia sasa, Biblia inatufundisha kwamba tuziendee hizi chungu, tuzitafakari njia zake, tutapata nini? Hekima. Sisi wanadamu ambao tunakuwa na umbo ambalo lililo kubwa kuzidi sisimizi, lakini angalia, kasisimizi ni kakitu kadogo, lakini kanamshinda mwanadamu mwenye umbo kubwa kuliko ezo, zinamshinda huyu mwanadamu kutafakari haya majira, hizi nyakati, hizi dalili. Je, zinanionyesha kuna kipindi ambacho tutaingia kwenye shomaje au tutaingia kwenye ukosefu wa vitu fulani? Angalia, Bwana hutuelekeza na kutuonyesha kwamba mnapoona dalili hizi tambueni muda wa vitu fulani unafika. Sasa mwanadamu ni mkuu kuliko vingine viumbe vyote vilivyoumbwa, lakini mwanadamu amejipumbazisha akili zake kutokutafakari njia zake ili aweze kujipatanisha na Mungu. Hawezi kupambanua majira na nyakati ili ajue wakati wa kujiliwa kwangu ni huu, acha nijiandae ili nijiweke sawasawa. Lakini huyu sisimizi anajua kutambua, hata kama ni mdudu mdogo, anajua kutambua kipindi hiki ni cha masika, inatubidi sasa kwa kujiandaa kwa kupokea wakati wa jua tuanze kuweka akiba ya chakula. Hivi ndivyo Bwana anatushauri tuangalilie kwa huu mdudu mdogo ambaye ni sisimizi, namna anavyojua wakati wa kujiwekea akiba katika ghala yake. Hivyo ndivyo na sisi tuondoke katika uvivu, ili kwamba tumhudumu Kristo vilivyo, ili kwamba tujikusanyie vitu ambavyo vitatusaidia kwa wakati wa baadaye. Ati ewe mvivu muendeye chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye eti hana hata mwenyewe anamsimamiaga, hana presida, hana kiongozi, hana pasta wa kumhubiri na kumfundisha, lakini akili zake tik-tak zinakuja pale pale na kumwambia huu muda ni kipindi cha kuanza kutafuta vyakula vya kuweka kwenye ghala ili wakati wa jua kali tusiweze kuhangaika sana. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ewe mtu ambaye umelala kiroho, ni lini utaamka? Adui asije akakukumbia katika usingizi wako huo wa kiroho ambao umejifungania ndani. Ewe mwenye kupenda sana usingizi. Biblia inatuambia ya kwamba mvivu au mwenye kutaka usingizi sana husema ya kwamba hawezi kukunjua mikono yake aende akalime, aende akatafute, aende akafanye biashara, aende akafanye kazi, kwa sababu anasema huko nje kuna nini? Kuna simba. Huko nje kuna simba wakali wataniuma. Lakini hiyo yote ni undo la mtu anayeunda kwa ajili ya kuridhisha na kwa ajili ya kufinika uongo wake. Lakini mtu ambaye mwenye bidii hata katika mvua huwa anachomoka katika ile mvua na kwenda kazini. Lakini mvivu atakwambia wakati huu ni wakati wa baridi na nibidi nilale sana. Wote watanielewa kwa sababu mvua imenyesha, sitaenda kazini kwa sababu mvua iko na nyesha. Huo ni uvivu tayari. Sitaenda kazini kwa sababu ni muda wa baridi, baridi inanisonga sana.
Acha nilale tu, kwa sababu ukilala sana adui yeye hazuiliwi na hivyo vitishio ambavyo unaviweka kipaumbele. Atakuja kukutana katika usingizi, atakuponda, atakufanya vibaya. Ndio maana Bwana Yesu atusaidie, tuondolee hali ya uvivu na usingizi. Usingizi katika Biblia unahitajika. Tumeambiwa tulale kwa masaa yanayo stahili. Tutakuja kulisoma Bwana akitupatia muda wa kuyakumbuka hayo mengine, tutakuja kuyasoma kwa ajili ya kupata usingizi. Biblia haijakataza kusinzia. Biblia inaruhusu tusinzie kwa muda ambao unafaa, lakini Biblia inatuambia tusiwe wapenda usingizi, maana tukipenda usingizi sana mengine yatatupita yaliyo mazuri ambayo tungeyapata, ambayo yangekuwa manufaa kwetu, yatatupita kwa sababu tumependa sana kujilaza kitandani. Na Biblia inatuambia sasa, ewe mwenye kulala sana, lini utatoka katika kulala kwako? Ewe mwenye kupenda usingizi, lini utatoka katika usingizi wako huo? Jitahidi sana usiwe mvivu, usilale sana, usisinzie sana kupita kiasi. Adui atakurarua, umaskini utakuingilia ukiwa mwenye kupenda kulala sana. Utakuwa muhitaji kila wakati, utapatwa na umaskini. Sasa Biblia inatuambia, inatuuliza, lini utaondoka katika usingizi wako? Lini utaondoka katika hali ya kuzubaa? Lini utaondoka katika kuzubaa katika mambo ya ulimwengu? Lini utaondoka katika kuzubaa kwa usengenyaji? Lini utaondoka katika hali ya kuzubalishwa na unenaji wa uongo? Lini utaondoka ili umjie Mwokozi? Bwana Yesu atusaidie sana, ili aweze kutuondoa katika hali ya usingizi ambao hauna manufaa. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulikuwa tumelisoma tena hilo neno katika Mithali 24:32-34. Ati hivyo sasa, wewe mvivu usiyejua kutafakari njia ya kuweza kuamka ili ufanye kazi kwa bidii, hivyo ndivyo umaskini huja kwako kwa wepesi kama vile mnyang'anyi. Na wewe huhitaji kila mara, uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Kila kitu utakihitaji, kila kitu utakitamani. Lakini Biblia inatuambia tuamke, tuamke, tuondoke katika usingizi, aidha wa kiroho, wa kimwili. Maana Biblia inatuambia kwamba ewe usinziaye, amka, amka wewe usinziaye, na Bwana atakuangazia nuru yake na mwanga wake atakumulikia nao. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari wake wa 29. Tuangalie sasa huyu naye mwenye bidii namna atakavyosimama. Hata tafakari tena kwa kuangalia mfano kwa sisimizi, lakini Biblia inatuambia sasa mwenye bidii atafanyaje? Mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme na wenye cheo pia, kwa sababu ya bidii yake itamleta kusimama mbele ya wafalme na watu wenye cheo. Tusome neno la Mungu, Mithali 22 mstari wake 20 wa 29. Inasema hivi Biblia: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Amen, amen. Ufanye bidii katika yale unayoyafanya na Bwana atakusaidia. Ufanye bidii, ufanye kazi zote, aidha za kiroho na za kimwili pia, uzifanye kwa bidii, kwa maana mtu mwenye bidii, mtu mwenye kufanya kazi zake katika hali ya bidii, Ati Biblia inatuambia kwamba huyo atasimama mbele ya wafalme kwa sababu tu ya neno moja, bidii. Lakini mvivu hatasimama mbele ya wafalme, mbele ya waheshimiwa. Lakini mwenye bidii, huyu ndiye Biblia inatuambia kwamba atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wenyewe hawana cheo. Jambo zuri sana. Ukiwa mvivu hautasimama hata kidogo mbele ya watu ambao wana cheo chao. Lakini ukifanya kazi zako kwa bidii, utajikuta siku moja Bwana anakuinua na kukusimamisha mbele ya wafalme na mbele ya wenye cheo. Hautathubutu kusimama mbele ya watu ambao wako chini wasiokuwa na cheo. Wewe ambaye unafanya kwa bidii utajikuta umesimama mbele za wafalme na watu ambao wana cheo. Hii ndiyo uzuri wa kufanya kazi zote kwa bidii. Hautakuwa mhitaji mhitaji, hautakuwa mwenye kuombaomba. Ukiwa mwenye bidii katika kazi zako, haijalishi ni kazi ndogo, lakini ukifanya kwa bidii utapata manufaa yako, utapata faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa kama sisimizi wanaweza kulinda chakula kwenye ghala na kikawafikisha kwa wakati wa masika, na kikawafikisha kwa wakati mwingine ambao utahitajika sasa kwenda kulima au kutafuta. Unaona wewe mwanadamu ambaye umeumbika kwa mfano wa Mungu, utashindwa na sisimizi? Jibu ni hapana. Wewe ambaye unasikia neno hili, jitahidi. Kama ulikuwa unafanya kazi za Mungu kwa uvivu, amka na uzidishe mara tena, uweze kuongeza vitesi kwa ajili ya kutumikia ufalme wa Mungu. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ikiwa wewe ni mfanya kazi za zingine za kimwili, amka. Kama ulikuwa unaamka umechelewa, jitahidi kuamka mapema ili uweze kuzifanya kazi zako kwa bidii. Hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni kakazi kakulima, ukiamka mapema kwenye kutakuja kufikia kumekucha, utajikuta umelima kwa fasi kubwa. Kama wewe ni mfanya biashara, amka mapema, kafanye kazi yako ambayo uko natumika kwa bidii hiyo hiyo ambayo uko naifanya, hata kama ni ndogo, lakini ukifanya kwa bidii na kwa uaminifu, Mungu atakuinua. Hiyo kazi itapanuka. Kesho kutwa utakutana na wewe unaanza kuajiri wengine. Kwa sababu gani? Ulitumia jambo la bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenye bidii ndio watakaouteka ufalme wa Mungu, sio wavivu na wadhaifu. Kumbe unaona hapa bidii inahitajika kwa kiroho, inahitajika vile vile kwa kimwili. Ndio maana tunapaswa kumwomba Mungu na kujitahidi sisi wenyewe kwanza, kujitahidi na kujihimiza tuweze kufanya kazi tunazojikuta tuko ndani, tuzifanye kwa bidii, kwa kujituma, kwa nguvu, maana wenye nguvu watauteka ufalme wa Mungu. Tukimtafuta Mungu kwa bidii tutamuona, hawezi onekania mtu mvivu. Bwana Yesu atusaidie. Na yeye Mungu ndiye bosi wa kwanza. Mabosi wengine wa hapa duniani usipofanya kazi zao kwa bidii huwa wanakufukuza kwa ile kazi ambao walikuwa wanakuajiri. Mungu je? Mungu naye ni zaidi ya hapo. Ikiwa mabosi wa ulimwenguni wanachunguza mwenyewe na mtumishi wao mwenyewe anatumika kwa bidii, wanamfurahia kazini mwao. Mungu yeye je? Ni Mungu ni zaidi ya hapo. Hufurahia tumtafute kwa bidii na kwa moyo wa kujitolea. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tuweze kufanya kazi zetu kwa bidii, kwa kujituma, bali sio kwa uvivu. Maana Biblia imetufundisha kwamba mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme na hatasimama mbele ya watu wasiokuwa na cheo. Tuangalie neno la Mungu kwa ajili ya huyu naye mwenye bidii. Tuangalie inatuambia nini kwa mkono wa mwenye bidii kwamba utatawala. Mithali 12, Mithali 12 mstari wa 24, tutaruka kwa mstari wa 27. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. 24, 12, 12, 24 inasema hivi: mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Bwana Yesu atusaidie sana. 27 inasema, tunaruka, mtu mvivu hapiki mawindo yake, Bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Amen. Bwana tusaidie sana. Biblia imetufundisha hapa na kutuelekeza vizuri sana kwamba mkono wa mwenye bidii utatawala. Yaani chochote atakachokigusa mwenye bidii kitafanikiwa. Lakini sasa balaa, danger, muvivu sasa. Bali mvivu atalipishwa madeni, atalipishwa taksi, atalipishwa kodi, atalipishwa, atadaiwa kila mara na kila muda. Bwana Yesu atusaidie sana ili kwamba tujitahidi kuwa wenye bidii bali si wavivu. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Ati huyu mvivu, angalia sasa hathara yake, hapiki mawindo yake. Ati hawezi pata kitu cha kuingiza chunguni aweze kupika. Hata pika vyenye alijitafutia, hata pika vyenye aliwinda. Maana yeye ni mvivu, hubaki kitandani, hubaki kwenye kuangalia masinema, hubaki kwenye kuangalia mpira, hubaki kucheza ludo, hubaki kucheza kwenye game tu, hubaki akizurura zurura mtaani, mjini, mahala pote, akihesabu fulani kajenga nyumba, yawezekana ni mwizi, aliibia kampuni huyu. Huyo ndio mvivu. Mvivu huwa anaenda na kagua kagua mambo ya wengine ambao wako wanalima, yeye anabaki na hesabu fulani anaanza kuvuna, kwani yale yataisha tu kesho hapa mtayaona, ataanza kuhitaji. Yaani mtu kama ni mvivu huwa na maneno mengi sana ya kujifariji fariji tu, ya kudharau dharau tu wengine waliofanikiwa na kufaulu. Hiyo ni kazi ya mvivu. Ni mtu mwenyewe anakuwaga anachunguza chunguza. Ameuza hiki, hakiko kizuri kama cha fulani, lakini yeye kwake hana hata kitu chochote kile ambacho anaweza kuonyesha. Huyo ni mvivu. Ukisikia mtu anaenda na anachunguza chunguza mambo ya wengine, anachunguza chunguza wengine, angalia sana huyu mtu utampata iko alama ya uvivu. Maana hapendi kushughulika na mambo yake, lakini anapenda sana kushughulika na mambo ya wengine. Ati Biblia inatufunza na kutuambia ya kwamba mtu huyo mvivu hapiki mawindo yake. Anapenda sasa wenyewe waliwinda vya kwao ndo aanze kuwa ikalia sasa kwa kuwanena, kwa kuwateta, kwa kuwasema vibaya. Lakini yeye hana mawindo. Huyu mtu mvivu hapiki mawindo yake. Anatamani kupika mawindo ya wengine ambao wamekwenda kujishughulisha kwa shughuli zao na kuwinda ambavyo watavikula, ambavyo watavitumia. Yeye sasa alishinda kwenye mpira, kwenye football, yeye ameshinda kwenye game, kwenye ludo, ameshinda huko akicheza dame, ameshinda huko kwa kuzungumzia wengine tu, ameshinda huko akichunguza chunguza na kupekua pekua maisha ya wengine. Sasa anapokuja anavuna sufuri. Kashinda kwenye maneno ya utetanaji, ya kuchunguza wengine. Wengine wako kazini mwao, wanajitafutia akiba ya kesho, yeye anajitafutia tu nini? Akiba ya maneno na michezo, bila kujua kutafuta ambacho atakipika katika chungu lake. Hajui kutafuta ni nini ambayo ataifanya ili kwamba iweze kumuinua. Hajui atafanya kazi saa ngapi, ataenda kwa usutwa wake saa ngapi. Yaani yeye roho yake inaelekea tu kwa maneno ya uchochezi, maneno ya kuchunguzana. Fulani amepata hii, yawezekana aliiba kwenye kampuni. Fulani amejenga nyumba, yawezekana naye kaiba huyo. Huyu naye, hiyo tu itaisha. Kwani hivi ni vizuri, vya fulani ndivyo vizuri. Sasa yeye vyake havitaji. Bwana tusaidie na tuepushe na hali hiyo. Na watu wa aina hiyo huwa wanakuwa na fitina ya kuua mtu. Maana akiona hana chake, sasa ataanza kukufitini, huyu sasa ambaye amefaulu hivi, amefanya hivi, amepata hivi, anaweza kuondoka tu duniani. Unajua chuki inakaa, anakaa mtu wa chuki anakaa karibu na mchawi.
Huwezi kuwa mchawi bila kuwa na chuki. Ukiwa mchawi, ukiwa mwenye chuki, utaishia kwenye kuchawika tu. Maana wewe huna chako, aliyepata chake na kukitaabikia, utaanza sasa kumtakia mabaya yampate. Utaanza kumtakia angekufa na wewe hautaridhi katika yale ambayo atayapata. Kumbe Bwana tusaidie ili kwamba tusiwe wavivu. Mtu akiwa mvivu hushughulika na mambo ya wengine, hupekua mambo ya wengine, hana muda wa kutafuta yenye yatamsaidia kwa maisha yake, sababu ya uvivu. Mungu hapendi wavivu, wapendwa. Tufanye kazi za Mungu kwa bidii, tufanye kazi za mwili pia kwa bidii. Kama umeajiriwa kazini, fanya kwa bidii. Utainuliwa kesho, kesho kutwa utainuliwa kwenye cheo, utapandishwa kwenye cheo. Kwa sababu gani? Kitu kimoja tu, umejituma, umefanya kazi ile kwa bidii, na wewe utapata kamtaji kako pale ukifanya bidii, nawe utaajiri watu wengine. Lakini ukifanya kwa uvivu utafukuzwa kazini. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika kazi yote unayoifanya, jitahidi kufanya kwa bidii na kujituma, na hapo Bwana atakunyoshea baraka zake, atakunyoshea mkono wake na kukubariki na kukutukuza na kukuinua. Lakini ukienenda kwa uvivu, utapata balaa, utaishia kuwashtaki wengine, kuwapekua wengine, kuwachukia wengine, na kesho utachukua hatua uende kwa waganga ukawaroge wengine, kwa sababu naona hauna chako. Mungu atusaidie wapendwa, ili kwamba tufanye kazi ambazo tunazozifanya tuzifanye kwa bidii, na hapo Bwana atatufurahia na Bwana atatuinua kwa muda wake. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Tumefurahia kwamba tuweze kulichangia na kukumbushana kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii ili tutawale. Mkono wa mwenye bidii utatawala hivi, na Mungu atusaidie ili kweli tuweze kutawala kupitia kuwa wenye bidii. Mungu asifiwe. Shalom.